Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya ya Dodoma mjini, Bashiru Ali Hussein, wakati akizungumzia hatua ya utekelezaji juu ya kauli ya Mufti Mkuu wa Tanzania ambayo inasema badilika, jitambue, acha mazoea.
Hii ni kauli ambayo Mheshimiwa Mufti ametuelekeza kupitia kwa shekhe wetu wa mkoa, na hususan nikielezea mkoa wa Dodoma, shekhe wetu wa mkoa amekuwa akitoa maelekezo mara kwa mara kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Mufti. Sasa namna mashehe ambao hawaendani na kasi ya Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA, kazi hii ni kazi ya kutumikia jamii, kazi ambayo ni kazi ya Mungu na malipo yake ni Mungu mwenyewe ndo ambaye ni mwenye kutulipa. Sasa wale mashehe ambao hawajitambui na hawabadiliki na wala hawaachi yale mazoea, ni vyema hivi sasa imefika muda wakae pembeni, kwani nafasi hizo watu wengi sana ambao wapo wanahitaji kufanya kazi hizo ambao hizo fursa hawajazipata. Kwa hiyo kwa kiukweli, kwa hivi sasa nikizungumzia BAKWATA wilaya ya Dodoma mjini, baadhi ya mashehe wa kata ambao hawaendani na kasi ya Baraza Kuu, basi imefika muda hivi sasa wakae pembeni, tuwape nafasi watu ambao wanaweza kutumikia jamii. Tumebaini kwamba baadhi ya mashehe kiukweli hawatambui nafasi zao. Mtu umeteuliwa kuwa shehe wa kata lakini hujitambui, kwa maana huwezi kufanya hata fikra pengine utafute ofisi, kwa sababu lengo kubwa la kuwa pengine shehe wa kata ni kuhudumia ile jamii ya Kiislamu ambayo kuzunguka katika maeneo hayo. Kumekuwa na kero mbalimbali ikiwepo masala ya ndoa, migogoro ya kifamilia. Kwa hiyo hasa lengo kubwa la BAKWATA kuweka mashehe wa kata katika mitaa yetu ni kuangalia yale masala ya Kiislamu na kutatua migogoro ambayo inaweza kupitia kwao kumalizika.
Wakati huo huo, mashehe mbalimbali ndani ya wilaya ya Dodoma wametoa nasaha juu ya umuhimu wa msikiti na jamii.
Ni wajibu wetu sisi Waislamu tutumie misikiti yetu kwa ajili ya jamii, yaani nafasi ya msikiti katika jamii ya Kiislamu. Ani jamii ile inayokuzunguka katika maeneo yale, lazima imamu wa maeneo yale ajue watu wake na hali zao za kitaaluma na mambo mengine, kwa sababu msikiti lazima uwe na nafasi kubwa katika maendeleo ya Kiislamu.
Ardhi hii ndugu zangu ni kubwa sana, lakini kuna vipande vinazidi utukufu vingine. Huwezi kulinganisha kipande cha Alkaaba na kipande cha ardhi nyingine. Kwa hivyo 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 vipande hivi vya ardhi ni vitukufu. Nabii Muhammad kwa utukufu wake anatembezwa vile vipande. Ndio lengo la kule linuriyahu, ili tumuonyeshe, ndio anaonyeshwa.